Maisha ni muda ambao kiumbe hai anajaliwa kuishi. Ni hali tofauti kabisa na uzima wa milele, kwa kuwa uhai wake una mwanzo halafu una mwisho. Hasa mwisho unasababisha maswali kama vile kila chenye mwanzo kina mwisho, ya nini kuwepo kwake? Kukosa lengo, kuwepo bure, kutokuwa na maana kunamfanya mtu ajisikie mnyonge, pengine akate tamaa ya kuishi, la sivyo ajitose kufurahia mazuri yanayopatikana maishani, lakini bila uwezo wa kuondoa moyoni ule utupu wa maana unaomtia huzuni ya dhati. Ndio sababu maana ya maisha ni mojawapo kati ya masuala makuu ya binadamu duniani. Huwezi kukwepa maswali ya kutoka moyoni mwake kuhusu thamani, madhumuni na umuhimu wa maisha yake. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili ujifunze zaidi maarifa ya kimungu. Karibu sana. Umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi wanaogopa kufa? Nataka nikwambie, ikiwa unaogopa kufa basi ujue hukumu iko juu yako, kwa sababu kufa ni faida kwa wale wote ambao wapo katika Kristo Yesu, yani huenda paradiso moja kwa moja. Lakini kwa wale watenda dhambi baada ya kufa huenda Jehanam, yani kuzimu, ambako funza wake hawafi na moto wake hauzimiki. Waebrania 9 mstari wa 27. Watu wamewekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Ukifuatilia ibada za mazishi, si kwamba zina lengo la kumsaidia marehemu, bali zina lengo la kuwasaidia wale walio hai. Niliumia sana kijana mmoja aliponiambia kuwa wao dhehebu lao huwa linawaombea wakifa ili watolewe Jehanam na kwenda paradiso ama peponi, na ndio maana haoni shida kutenda dhambi kwa sababu kanisa lao lina ibada maalum kwa ajili ya wafu. Nataka nikwambie, ibada ya wafu haimsaidii yule aliyekufa na hao waifanyao, kwani itakuwa ni kupoteza muda tu. Ukisoma kisa cha tajiri na maskini Lazaro kwenye Luka 16 mstari wa 19, tajiri alipokufa tu alienda kuzimu, na mateso aliyoyapata huko yalimfanya atubu sana, lakini toba yake haikufaa kitu, na aliomba apewe hata muda kidogo aje awaambie watu juu ya ubaya wa kuzimu, lakini hata hiyo ruhusa haikuwepo kwa kuwa alishakufa. Unafikiri nini juu ya maisha yako ya sasa? Hizi ni siri za Biblia. Hakikisha unamkabidhi Yesu maisha yako, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uwe katika sehemu salama kabisa. Hata siku unapokufa basi inakuwa ni faida kwako. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe YouTube channel yetu ikufae kwa maarifa ya kimungu. Amen.